Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana kwenye somo letu hili. Tunaangalia sababu zinazoonyesha upo kwenye vifungo vya kichawi au kipepo. So tumeanza na sababu ya kwanza tukasema ni ignorance, na sehemu hii ya pili tunaenda kuangalia sababu ya pili. Remember, kifungo maana yake ni kwamba ni kushindwa kuishi maisha ambayo unajitawala au unatawaliwa na Mungu. So ni maisha ambayo unaishi chini ya kongwa la shetani. Amina. Kwa leo tunaenda kuangalia vitu hivyo. Na mtu ambaye amefungwa maana yake kusudi lake, kusudi la Mungu kwenye maisha yake pia limefungwa. So ni mtu ambaye anaishi nje ya kusudi. Ndio maana ni vizuri sana ukasikiliza hili somo. Na bahati mbaya ni kwamba watu wengi walio kwenye vifungo hawajui. I'm telling you, kwa muda mfupi huo Mungu ambao amenifundisha hivi vitu vya kiroho. Vifungo vya Wakristo wengi. Vifungo vya Wakristo wengi. Hata hao Wakristo wenyewe hawajui. Kwa tutaenda sehemu ya pili. Sababu ya pili inaitwa dhambi. Sababu ya pili inaitwa dhambi. Pengine ilitakiwa iwe ya kwanza, lakini nimeiweka ya pili kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi wanaotenda dhambi ni watu ambao akili zao zimetiwa giza. So nimeiweka ya pili ili ya kwanza iweze kufungua ufahamu, alafu hii ya pili tuweze kuitambua. Sasa lazima tutambue kitu kimoja kwamba ukisoma Biblia yako vizuri utagundua kwamba dhambi iliingia duniani kwa sababu ya kukosa utii. So dhambi ni nini? Dhambi ni kutotii kile Mungu ambacho anakisema. Hiyo ndiyo dhambi. So utii na dhambi ni vitu ambavyo vinaendana. Remember, mtu ambaye hamtii Mungu ni mtu ambaye ni mtumwa wa shetani. Naomba tusome Warumi 6:22. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Narudia, Warumi 6:22. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu. So kinachokufanya uwe mtumwa wa Mungu, kinachokufanya wewe usiwe mtumwa wa shetani ni kwa sababu ya umbali uliopo kati yako na dhambi. Na remember, mshahara wa dhambi ni mauti, and vice versa ni uzima wa milele. Lazima tugundue kitu kimoja hapa. So wale walio watumwa wa Mungu ni watu ambao wamejiepusha na dhambi. Wale ambao ni watumwa wa shetani ni watu ambao wapo karibu na dhambi. Hiyo ndio maana yake. Na tunavyosema upo kwenye kifungo cha kichawi au cha kipepo, maana yake ni mtumwa, umefungwa kwenye gereza la shetani. So sababu kubwa sana ya watu wengi kuwa kwenye vifungo ni kwa sababu ya kuishi katika dhambi kwa mazoea. Yaani anakuwa mtenda dhambi in such extent haoni shida kuifanya hiyo dhambi. Remember, ukiangalia sasa hivi jamii yetu inakuelekea sio kuzuri. Unakuta ni kijana na miaka 25. Huyu kijana utamkuta yupo kijiweni, stori anazopiga ni stori za Ashura, Mwajuma na nani nani ambao wamepita nao. Huyo tayari. Na naona raha sana na wanampongeza wale vijana wenzi. We jamaa hatari. Remember, kinachozungumziwa hapo ni uzinzi, hiyo ni dhambi. So unaweza ukaiona ni namna gani wanamtukuza shetani mahali hapo. So that means huyo mtu tayari ameshafungua mlango. Remember, moja ya lango kubwa zaidi la vifungo, tunapozungumzia hizi sababu zinazoonyesha kwamba upo kwenye kifungo cha kichawi au cha kipepo, tunaangalia milango inayotumiwa na adui kuweza kuingia ndani mwako.
Hiyo ndio maana yake. Lazima usichanganye hivyo vitu. So ni kitu kile kile. Sasa ukisoma Biblia yako vizuri, let me ngoja nikusomee Yohana. Kama una Biblia hapo chukua, itakuwa vizuri zaidi. Yohana 5:14. Ukianzia juu kabisa utaona Yesu ana historia inaanzia Yohana 5 hapo 1. Utaona Yesu baada ya kuwa ameingia Yerusalemu, somewhere ambapo walikuwa wanasema kuna mlango wa kondoo na kulikuwa na birika ambayo hii birika Kiebrania ilikuwa inaitwa Bethzatha. Okay? Na hii ilikuwa na matao matano. Na utaratibu ulikuwa ni kwamba malaika alikuwa anakuja pale, anatibua ile maji kwenye birika mle, tuseme kwenye kisima, akitibua mtu wa kwanza kujirusha, huyo alikuwa anaponywa moja kwa moja. Sasa kulikuwa na mzee mmoja hapa kwa zaidi ya miaka 38 alikuwa amelala pale na alikuwa hajapata nafasi ya kuweza kujirusha kwenye maji. Na ukienda Yohana 5:14 tunaona baada ya Yesu kuwa amemponya, alimwambia kitu cha msingi sana ambacho kila mtu anapaswa asikilize. Nasema baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Tunaona huyu mtu alikuwa kwenye kifungo cha ugonjwa. Kuna watu wapo kwenye vifungo vya afya, kuna watu wapo kwenye vifungo vya magonjwa, kuna watu wapo kwenye vifungo vya uchumi etc. So huyu alikuwa kwenye vifungo. Kifungo cha nini? Kuna vifungo vya ufahamu. So huyu mtu alikuwa kwenye kifungo cha magonjwa. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Na tunaona Yesu anamwambia kwamba angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yaani kwa maana ya kwamba usije ukaingia kwenye kifungo ambacho ni kibaya zaidi. Kifungo ni kitu chochote ambacho kipo nje ya mapenzi ya Mungu. Hicho ndo kifungo. Mungu hakukuumba akifurahia wewe kuwa kilema. No. Ndio maana yeye mwenyewe anatumia watumishi wa Mungu kuwainua viwete. Na Yesu alikuja kutuonyesha kuwa tuna mamlaka hayo. Lakini shida yetu ni ile ile ya kwanza kule tena kwenye ignorance. So someone anaangalia anasema hapana, huyo jamaa anatumia nguvu za giza. So anampa utukufu shetani kwamba anaweza kufanya kile kitu lakini sio Mungu. So tumejikuta tunafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumbe dhambi ni lango kubwa sana la vifungo vingi ambavyo tunavyo, la matatizo mengi. Remember this guy miaka 38 amelala pale tu. Unaweza ukaanza kujiuliza, sasa huyu jamaa alikuwa anafanya vipi dhambi? Na hapa ndipo Wakristo wengi inafika sehemu unaanza kujihesabia haki. I'm telling you, I'm telling you, I'm telling you. Yoyote anayefikiri atendi dhambi anajidanganya. Lakini wewe ambaye kuna tofauti ya mtu ambaye ana kiu ya kumtafuta Mungu na hataki kutenda dhambi na mtu ambaye anatenda dhambi na anajua ni dhambi. Hana struggle yoyote, hana muda wa kumpambania Mungu kwamba nikitenda dhambi Mungu wangu namsononesha, namhuzunisha. Kuna tofauti kwa sababu kuna watu wana misuse huu mstari, wanafikiria kwamba sasa kama kila mtu anatenda dhambi kwa nini niwe mwema? I'm telling you, usijiingize kwenye hukumu ambazo sio za lazima. Be good. Be good. Kuna mtu unaenda mbele za Mungu kwa akili zako unaangalia hauoni dhambi uliyoifanya. Daudi anasema kwamba nimejitazama mwenyewe, nimeona sina dhambi. Wamenitazama watu wanaozunguka wanaona sina dhambi. Nimekuja kwako Mungu nichuuze. Mungu ni mtakatifu sana kiasi kwamba ukamilifu wako unaona ni ukamilifu, mbele zake anauona ni udhaifu. Ndio maana tuliokolewa kwa neema. So lazima utambue kwamba wewe unatenda dhambi, lakini usitende dhambi kama mazoea, because kuna watu wanatenda dhambi imeshakuwa lifestyle. Yaani kutongoza kila mdada imekuwa lifestyle, Kudanganya ili apate pesa imekuwa lifestyle. Kuona mdada akapita akamtamani akampigia miruzi imekuwa lifestyle. Mtu wa namna hiyo yupo tayari kwenye kifungo. Na tatizo lango hili la dhambi ni lango ambalo linakuwaga limejificha sana. Linakuwa limejificha kwa sababu gani? Huyu mtu ambaye anatenda dhambi kuna muda anakuwa haoni effect, haoni madhara. Lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinatengenezwa. Kwenye ulimwengu wa roho tayari anajikabidhi kwa shetani moja kwa moja. So na shetani anaangalia anasema, okay, this guy tayari ni wa kwangu. Tumpigie ratiba hapa. Huyu ni wa kwangu, motoni ni kwake kabisa. Okay? So watu wa namna hii huwa wakija kupigwa, anapigwa pigo baya sana. Ndio maana Yesu anasema usitende dhambi, kwa sababu alijua ukitenda dhambi utarudi kwenye kifungo ambacho ni kibaya zaidi. Dhambi inakutenganisha na Mungu. Na because inakutenganisha, maana ulinzi wa Mungu unakuwa umeukataa. So kila tatizo litakalokuja kwako wewe litakuwa kubwa zaidi hata lilivyokuja, kwa sababu umeshatengeneza urafiki na adui. Kwa hiyo vifungo vingi ni kwa sababu ya dhambi. So before hujaenda mbele za Mungu, before hujaenda mbele za mtumishi wa Mungu kumwambia niombee, lazima utambue kitu kimoja, kwamba kuna dhambi ulizotenda. That's why yupo kwenye hicho kifungo. Lazima ujue hilo. Kitendo cha kuwa mjinga tu ni kukosa utii. Hiyo ni dhambi pia, ambayo ndio ilikuwa mkia sasa, ilikuwa kichwa pale Adam, pale Eden. Kitu ambacho kilisababisha tukaisha haya maisha ilikuwa ni dhambi. Kutotii ikapelekea kuzaa dhambi. Hawakutii Mungu alichowaambia. So make sure, kwa sababu dhambi ni kutokutii ambacho Mungu anasema. So ni vyema sana sana kama Mkristo ukajitahidi ukaomba neema ya kushinda dhambi, kwa sababu Yesu alitufia msalabani na siku ya tatu akafufuka. Na moja ya kitu ambacho alitushindia ilikuwa ni dhambi. Tulipewa mamlaka juu ya dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Kama tulipewa mamlaka juu ya dhambi na unaona uko chini ya dhambi, nenda msalabani, mwambie Yesu nisaidie. Lakini kabla ya hapo lazima uwe tayari kutubu. Kutubu sio kutaja dhambi. Watu wengi wanachanganya hapo. Kutubu sio kutaja dhambi. Kutubu sio jambo la mdomo. Kutubu sio jambo la kimwili. Ni jambo la kiroho. Ni jambo la moyo wako. Kwamba sasa nimeamua kuacha haya niliyokuwa nayafanya. Sasa nageuka upande wa Yesu. Na acha huu uzinzi, na acha huu uongo, na acha hizi janja janja, na acha kuthamini biashara yangu kuliko huyu Mungu, na acha kufungua duka mida ya ibada, kwa sababu kitendo cha mimi kufungua duka langu mida ya ibada ni kuabudu ile kazi na sio huyu Mungu aliyepo kwenye ibada takatifu. Huko ndiko kutubu. Usije ukaenda kutubu ili kutaja dhambi. You are wasting your time. Usiende kuungama ili kutaja dhambi. No, no, no. Kutaja dhambi ni stage ya mwisho kabisa. Yaani umeshafanya maamuzi yote haya, mwishoni ndo unafika unaanza kufanya nini? Kutaja dhambi. So tuna mizigo ya dhambi, na tatizo la dhambi ni kwamba, nitakuja nifundisha somo la toba. Watu wengi wanaishi maisha ambayo sio ya kwao, sio kwa sababu wanatenda sana dhambi, kwa sababu hawajajua maana ya toba. Wanataja dhambi lakini hawatubu. So nitakuja nifundishe somo la toba. I hope Mungu atanipa hicho kibali. Na make sure utasikiliza hilo somo, utajikuta mambo mengi unayopitia. Remember, toba ni njia ya uponyaji. Watu wengi maisha ugumu, vifungo wanavyopitia ni kwa sababu ya dhambi, kwa maana ya kwamba hawatubu dhambi vile ambavyo Mungu anataka. Remember, Mungu anajua dhambi zako kabla hujaenda. So unavyoenda mbele zake usizitaje, kwa sababu sio swala la kutaja. Sisemi usizitaje. Kama dhambi zako anazijua, sio jambo la kwenda kumtajia dhambi. Anaangalia moyo wako humo ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo dhambi ni lango kubwa sana la adui, na Wakristo wengi bado hawajajua kutubu.
Hawajajua kutubu ipasavyo. Lakini kwa hiki nilichokisema kidogo, I hope utakuwa umepata picha. Ukitaka kuelewa maana ya toba kabisa, nenda muombe Roho Mtakatifu akufunulie ile Zaburi ya 51. Usiisome kama gazeti, ingia ndani. Utaona ni namna gani Daudi alikuwa anatubu. Kuna kanuni zaidi ya 7 ziko mle za toba. Tumsifu Yesu Kristo. Basi dhambi yoyote ile ambayo unaona imekuwa ikikutesa muda mrefu, tambua tu kwamba umekuwa kwenye kifungo na ile dhambi imeendelea kukaza kifungo. Biblia inasema usidharau kifungo kisije kikakazwa. So kama unaona yamekuwa mazoea, don't keep on doing that. Usiendelee kufanya hicho kitu because the more unakifanya inazidi kukazwa. Ndio maana Yesu anamwambia usitende dhambi tena, ili usije ukapatwa na kitu ambacho ni kibaya zaidi. Amina, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunafundishana, lengo ni kumfahamu Mungu, lakini tutoke kwenye mitego ya adui. Remember, shetani ana hasira sana juu yetu. Why? Because Mungu anatupenda sana na shetani hawezi kumfanya chochote Mungu. So because shetani anamchukia Mungu, akaangalia akasema kuna kitu ambacho Mungu anakipenda, wanadamu, akashuka. Na ndicho anachokifanya. So tuombe hiyo neema, neema